Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 12 2021, juma la pili la Majilio. Sherehe ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya 3 aya 9 mpaka ya 15 na aya ya 20. Adamu alipokwisha kula matunda ya mti, Bwana Mungu alimuita akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini, naliogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, "Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?" Adamu akasema, "Huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala." Bwana Mungu akamwambia mwanamke, "Nini hili ulilolifanya?" Mwanamke akasema, "Nyoka alinidanganya nikala." Bwana Mungu akamwambia nyoka, "Kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino." Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Kiitikio: Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Kiitikio: Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha. Kiitikio: Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Somo la pili linatoka Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 6 na aya ya 11 mpaka ya 12. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristu, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristu, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuenemesha katika huyo mpendwa. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristu tumaini letu. Neno la Bwana. Injili inatoka Luka sura ya kwanza aya ya 26 mpaka 38.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Injili ya Bwana. Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.